Na mashindano ya wachezaji ambao wanaishi na ulemavu wa kuona tayari yanaendelea katika nchi ya Uturuki, huku ikiwa ni siku ya 4 ya mashindano haya. Kenya imetinga medali 7 kwa sasa kutokana na mashindano hayo. Ripota wetu wa michezo Boniface Kimanzi yupo nchini Uturuki. Hebu sasa tuungane naye atupashe zaidi. Kimanzi?
Shukrani sana mwenzangu Anthony Kilemi ukiwa pale studioni. Bila shaka tumekita kambi hapa katika nchi ya Uturuki ambapo kuna mashindano ya unyanyuaji mizani na Kenya tayari imewakilishwa katika mashindano haya, tukiangalia kwamba tayari Kenya imetamba zaidi. Wachezaji wengi ambao wamewakilisha nchi ya Kenya wamepata medali kadhaa, na nitakuwa naongea na wao waniambie wanahisi vipi kama wachezaji na kupata medali kama mbili ama tatu katika mashindano haya yanaashiria nini kwa maisha yao. Karibu sana, niko na mchezaji hapa atakuwa anatuambia amesikia vipi yeye kama mchezaji kushinda medali na what next now. Karibu sana, tuambie majina yako na vile umejipanga, yani kwa mashindano ambayo yanafuata. Unahisiaje kwanza?
Mimi nasikia vizuri sana, vizuri vizuri sana. Kuchezewa national anthem katika nchi ambaye sio yetu ni vizuri sana, mbele ya watu na mbele ya dunia. It's a very good feeling.
Medali kama ngapi hivi sasa tutakuwa tunatarajia kutoka kwako?
Ngojea zingine tatu kwa category zangu.
Kama tatu.
Tatu, yeah.
Ni nini ambayo umekumbana nayo wakati ulikuwa unacheza? Unaweza tuambia nini hapa ambayo sisi kama watazamaji hatujui?
Challenge to maybe competition imekuwa stiff, very very stiff, lakini tumeng'ang'ana. Alafu pia officiating pia saa zingine unaona ni kama haikuwa level.
What happened? Nini ilifanyika pale ambayo haikukufurahisha wewe kama mchezaji?
Upande wa officiating unapata kama the first attempt alikawia sana kabla aseme start. The second one ilikuwa, lakini saa tatu ile na ingekuwa na anticipate ikakuwa ni kama nilitoa nje.
Mashindano ambayo yanakuja sasa, naona kuna medali hapa, utakuwa unapata medali kama ngapi?
Nasubiri zingine mbili na nitashinda. For sure nitashinda.
Asante sana. Huyu ni mchezaji ambaye anasema kwamba atakuwa anatamba zaidi katika mashindano ambayo yanafuata. Pia niko na mchezaji mwingine hapa ambaye atakuwa anatuambia majina yake na vile vile anahisi. Unahisi vipi? Karibu sana ndugu, utuambie majina yako na unahisi kivipi kupata medali ambayo uko nayo kwa sasa. Karibu sana, tuambie.
Kwa majina ni Kevin Mbugua. Saa hii kwanza, saa hii yenyewe kulingana na vile game imekuwa na victory ceremony vile imekuwa, saa hii naweza sema nasikia zangu zangu, yaani ni ile vile nimefurahia kwa sababu unaona niko na medal, alafu game imekuwa very stiff, alafu iko na something to learn that hata kama nimewin medal sikumaanisha game itakuwa easy next time. Hata pia next time lazima bado nikirudi home, lazima bado nipige zoezi.
Sasa medali kama ngapi sasa tunaona tunatarajia kutoka kwako katika mashindano ambayo inafuata?
Kwa hizo event mbili nimebakisha, medal ziko mingi, siwezi sema namba, all I can say ni medal zitakuwa mingi kwa sababu ninajua it is something that is open in terms of the numbers of medal. So I'm expecting for more medal than this one.
Unaambia nini mtazamaji wa runinga ya TV47 ama mtu yoyote ambaye yuko Turkana, Wajir, yuko Kisumu ambaye ako na ulemavu wa kuona lakini pia hajapata nafasi kama hii?
Ile kitu yenye ningetaka kuambia watu wenye wako able different ni vile huko si ulemavu, ni ka situation tu kwa maisha yako kenye kitu ya kwanza lazima uaccept. Alafu kitu ya pili, kwa sababu hata kama uko na shida ya macho ama shida ingine apart from ya macho, lazima usurvive, na ndio usurvive you have to fight for your slot in this life. Make sure unajiaminia ile in such a way you believe in yourself that naweza jirepresent anywhere by what I can do and speech.
Asante sana. Hao ni wachezaji ambao wamehakikisha kwamba bendera ya Kenya imepaa zaidi katika mashindano haya, na pia tutakuwa tunaangazia kitengo ambacho kinafuata wanaume ambao watakuwa wanapambana na timu zingine katika mashindano hayo. Sina la ziada nikiwa hapa katika nchi ya Uturuki, ila kurudisha usukani kwako mwenzangu Adrian Kilemi ukiwa pale studioni. Mimi ni Boniface Kimanzi.